Mambo vipi Mtanzania, karibu sana kwenye Entertainment Trending na siku ya leo ambapo wanapokuwa wanapost kazi zao, na imekuwa ngumu sana kwa sababu hata kutoa kazi pia imekuwa tabu, kwa sababu wanakuwa na hofu kuhusiana na hizo kazi zao kutokwenda mbali. Msikilize Majizo kile ambacho anakizungumza kuhusiana na hili siku ya leo.
Wanakosea, wanateleza. Tukiri kabisa, kuna wakati wana maneno ya kukera kidogo, na kuna wakati wanapitiliza. Naamini kibinadamu ni vizuri kukiri. Mimi kama kaka, kama mshikadau wa sanaa, nawaombea radhi kwa niaba yao ili kiwanda kiendelee kusonga mbele. Adhabu tutakayotoa ina madhara mengi makubwa, ndio maana natoka mbele yenu kuwaomba radhi kwa yale maneno kadhaa ambayo yalitoka, ambayo yaliwakera. Na naamini kabisa tukubaliane kwamba adhabu hii inaweza kukugusa hata wewe ambao unaiendesha sasa hivi hii movement. Kwa sababu tuangalie tu kwa kawaida, msanii kama Shilole tumemchomea eneo lake na tumembani mziki wake. Hebu niambie, vijana wangapi wamekosa ajira kwenye ile restaurant ya Shilole? Sio chini ya 200. Au madogo movement zao ya income yao inaweza kaa inazunguka nafika mpaka kwako. At the same time bado kuna watu wengine tumewanyima nafasi kwenye production kama nilivyoongelea huko awali. Mtu kama Diamond ndio inawezekana ametukera au anatukera, lakini Diamond ni kweli tunataka tumuue kabisa asiwepo katika industry? Tujiulize, ni kweli tunataka tumuue Diamond? Diamond ambaye ametusaidia kumleta mtoto wa Uswahilini Konde, Diamond ambaye amemleta Rayvanny, Diamond amemleta Zuchu, Diamond amemleta Lavalava. Hao wote ni watoto wa Kiswahili maskini wenzake amewashika mkono kuwaleta juu. Diamond huyu mwenye media house ambaye ameajiri vijana pale zaidi ya 500. Kwa hiyo naomba radhi kwa yale machache ambayo yanawakera ili kiwanda kiendelee. Kiwanda kiendelee kuzalisha, kiwanda kiendelee kutoa nafasi kwa vijana walio wengi.